Assalamu alaikum guys. Mi leo kuna kitu sijui kama kuna mtu mwingine, kama kuna mtu anakuanga na aka kakitu. Mi kuna kitu nimejinotice siku hizi. Nimenotice hakuna kitu naogopa kama, hakuna kitu naogopa kuwaste kama time. Yani niende tu mahali nifanye kitu yenye si benefit. Yani we kazi yako tu una benefit watu, kazi ni una benefit tu watu, una benefit watu. Lakini hawa watu hakuna kitu yani una benefit kwao hata kimoja. Guys, hiyo kitu wewe kama wewe unaionangaje? Guys, na hii ndio ile sababu mimi hata kuingia live, kama ni kuingia live, maybe niingie live YouTube. Juu najua the end of the day kuna zile point zitaingia pale. Lakini kuna hii kitu mimi nimejaribu, yani nimeshindwa kuingia live TikTok. Juu utaingia live pale upige mdomo, upige mdomo, upige mdomo. Na pale watu utapatana na watu wengine hata wa maajabu sana. Mtu anaweza akakuuliza swali na anakasirika, anataka umjibu hiyo swali haraka tena iwezekanavyo. Tena anakuuliza mbona unijibu? Mbona nakuuliza swali, mbona unijibu? Guys, Mi naogopa kuwaste time yangu, kuwaste energy yangu guys. Naogopa. Juu wacha niwaambie kitu. Unaona time ni kitu yenye haiwezi karudi. Time yani hii dakika, hii second sahi leo sahi naongea, ikipita imepita, haitarudi tena. Ebu imagine ukikuwa wewe ni mtu wa kuwaste time. Guys, unaenda tu mahali kama venye unaonanga tu watu wameenda tu wamechill tu mahali. Unajipata mko watu watatu, wanne, watano. Hakuna kitu mnakuanga mnafanya pale. Pale hakuna. Hakuna kuchanuana, hakuna kusaidiana, hakuna mawazo, hakuna project. Hii ni kulingana na mimi mawazo yangu yani. Lakini wakati umekaa tu peke yako, unaweza ukafikiria vitu nyingi sana. Wakati uko na simu kama hii na uko na wifi, unaweza ukalearn vitu nyingi sana. Hata unaweza ukakuwa unasoma kitu fulani mahali. Kama vitu ni nyingi sana za kufanya, unaweza enda kujifunza upishi mahali. Unaweza ukakuja bado YouTube ukalearn zile vitu huwanga tunalearn. Dakika sekunde kadhaa umemaliza hiyo kitu umeweka kwa brain. Hivyo kuliko kukaa vikao vikao zenye hazina maana, sio kuabudu mnaabudu, sio kusoma mnasoma neno la Mungu pale, sio kufunzana mnafunzana neno la Mungu. Juu mimi maybe mahali naweza nikasema naweza kaa ni mahali either najifunza Quran, kuna kitu tunafunzwa, kama kuna mafunzo ya matibabu tunafunzwa, yani kuna mawaidha fulani, lakini sio kuenda mahali kukaa bure ama kufanya vitu zenye mimi hazinifaidishi. Mnaelewa? Mnaelewa? So watu wengi wananiulizanga, Zamzam, kwa nini uingiangi live? Kwa nini uingiangi live? Guys, naogopanga ku waste time yangu. Nikuje pale nipige mdomo, nipige mdomo, bas. Yani nitoke tu hivyo. Mi sipendi. Mi yani kimimi mi sipendi. Kama watu watakubali tuingiange live za YouTube, sawa. Lakini live za TikTok, Mi kwangu hiyo time ni heri. Nina vitu nyingi sana za kulearn, guys. Ile time niko nayo, yani kuwaste time bila kitu inaniletea, mi kwangu ni hasara. Juu niko na sura za bado za Quran nafaa kusoma. Niko mbali sana, sijahifadhi Quran. Zile hata nimesoma sijahifadhi kwa kichwa, alafu niende nikae mahali tu bure. Si ati the end of the day nikitoka hapo nitatoka hata na shilingi 100 ama 200, niseme, "Oh, alhamdulillah, hii wacha nitumie hata mtoto akule lunch," guys. Mnaona? Ama useme hii wacha nifanye hata ki ah, ah. So guys, watu wenye waniulizanga mbona siingiangi live, I think hii nimewajibu. Naogopa sana kuwaste time yangu. Naogopa. Yaani siku iishe nimeshinda tu moshene. Guys, kuna time za kupiga moshene. Na pia sijui kama ni age, venye mtu anazeeka, kuna vitu unaendanga ukibadilika. Juu mi naweza sema mwaka ikiisha huwanga nabadilika. Mwaka ikiisha huwanga nabadilika. Kuna time, yani nilikuwanga napenda company, groups, unaona group. Utanipata kwa group za udaku, yani za kuongelea vitu za udaku. Utapata yani nikikaa hivi ni lazima nikue, yani una feel like kuna mtu nataka kuongea naye. Guys, kila kitu inakuanga imagine na time yake, na kila kitu inalingananga na mtu. Mi mara nyingi na feelingi poa nikiwa peke yangu. Yani nimekaa tu hivi venye sahii nilikuwa tu nimekaa hivi nikasema wacheni ni share na nyinyi haka kakitu. Juu nimeulizwa sana na watu, "Zamzam, kwa nini huingiangi live? Kwa nini huingiangi live?" Unaweza ukapata place kama TikTok uko na message nyingi na watu wanakuuliza, "Mbona hunijibu message? Mbona hunijibu? Mbona hunijibu?" Lakini ule mtu haelewi uko na kazi zako unafanya, ile kujibu mtu pale ni hiari yangu yani. Unaona? Eh? Na kuna time juu unapata kama saizi ile time umepata, na huwezi ukapata time kubwa, maybe unaweza pata per day, unaweza pata kama nusu saa, na siku nyingi ni wakati hupati hiyo time ya kupumzika. So wakati umepata ako ka time ka kupumzika, unapata ndio ka time wenye unaenda kuongea na watoto. Ndio unajibu message hata za watoto, ama kuna zile message muhimu kabisa. Muhimu kabisa, kuna zile muhimu message urgent, utajibu mtu. Unasema, "Eh, wacha nimjibu huyu, ako hivi na hivi." Guys, mnaona? So time ni kitu mtu anafaa achunge. Siku ikiisha, ebu angalia nyuma, leo nimefanya nini, nimeongea nini, nimepita wapi, nimejifunza nini. Guys, umeongea nini, umejifunza nini, muda wako umetumiaje? Hata ni late ungelala, upumzishe brain yako hata dakika 2, upumzishe tu akili hivi ulale, kuliko kukaa vikao zenye mwisho wa siku hakuna faida zinakuletea. Ni heri ukae peke yako, juu wakati uko peke yako, una focus, unapata ideas. Lakini wakati tu uko mzunguko tu, mzunguko, mzunguko, guys, unapatanga watu wengi tunaendanga kwa life za watu kukaa pale, unapata mtu ametumiwa malion, manini, ametumiwa. Ule mtu akitoka pale, anaenda kulala. Wewe ukitoka unaenda kuanguka huko kwa kazi, kuteteshwa na bosi wako juu ya kulala, kusinzia hivi kwa desk. Guys. Kuna kitu ingine hapa TikTok naonanga. Mimi nishaitafuta mtu naweza nikauliza, nikashindwa. Ule mtu mwenye anachezanga mpira anaitwa Ronaldinho. Kama sijakosea, guys. Unapata mtu kama huyo ni mtu tajiri, ni mtu ako na mali, ni mtu ako na kila kitu kwa hii dunia yetu, yani ako tu pale company yani. Na hiyo sio vibaya. Ule ndio mtu mwenye anafaa kukill time. Ule ndio mtu mwenye anafaa kupoteza muda juu ako na vitu, ako na mali. Maybe hakuna kitu anahitaji. Maybe asha But sidhani kama mtu anaweza kosa kuhitaji kitu ikifika ni nini. Juu unaona kama mimi niko na, yani kuna vitu mob before niingie live naulizanga hiyo time ya kuingia live si nimalizie sura yangu, si nisome angalau hata nihifadhi word moja hivyo. So nikifikiria kitu kama hiyo siingiangi. Unapata sometimes uko live, watoto ndio wamepiga simu huyu na watoto sijui ni kama wanajuanga mtu akiwa live. Ukiingia tu live hivi ndio huyu atakupigia, huyu mara anakutafuta, huyu sijui ameacha message. Sasa unashindwa, sasa hii life unaona guys. So sometimes mimi naogopa kukill time, kupoteza muda wangu na bila hivi hivi bila faida. Juu hauwezi ukakuwa wewe ndio unafaidisha watu every day, wewe ndio unafaidisha watu pia, na wale wanafaa waku mtu ashukuru. Unaona, mtu ashukuru. Huyu Ronaldinho utapata watu wanamugift, yani unapata mtu unamugift, unamugift, unamugift. Si mbaya mgift, lakini wacha agiftiwe na matajiri wenzake na mabilionea wenzake. We fukara, we toka pale, pita uende. Hiyo pesa yako usave, hiyo rose moja save. Haya, kuna hii ingine sasa ndio ishanichoke. Yani sijui hata nitakuja kuuliza nani. Kuna watu kwa TikTok, hao watu wanakuanga sijui wazungu, sometimes unapata ni Waarabu. Anahesabu pesa, mapesa zimejaa kila mahali. So ile kitu natakanga niulize, hizi pesa zinakuanga za ukweli na anakuanga akifanya nini? Juu hizi life hata nikienda pale sijaielewa. Sijaielewa, naweza maliza dakika 5 najaribu kusoma mpaka message, comment, hakuna kitu ninaelewa. Unapata huyu mtu yeye ndio milionea pale anawahesabia pesa na bado anagifutiwa. Naambii watu guys, tafadhali don't usini gift. Wacha. Lakini unapata watu wanamgift, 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 wanamgift. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Haya, kuna nao ka story kingine aka nako ama watu wenyewe wacha niseme walitumia akili nao. Ndio nawaambia ni heri ufanye ile kitu inakufaidi. Hao watu wote hizo vitu zote wana benefit juu yeye amekuja pale mnamgift ana benefit. Lakini utapata mtu kama mimi unaweza ingia live huku ukue dry huku, watu wakikuuliza maswali ushajibu watu maswali na ni maswali za afya, hakuna mtu atakugift. Unaona, mtu anakuja anakuuliza swali, akisha learn anaenda. Hata ile kutap tap screen mtu hawezi. Anakuuliza hii dawa na hii ni ya nini, oh, anaenda zake, yeye ameenda. Utampata ameenda kukaa kwa nini za udaku, amekaa kule ametulia. Lakini kwako anakuja benefit apite. Unaona? So vitu kama hizo mimi ndio naogopa kwa life yangu. Kama ni kufunza watu, ile video umewekea watu kwa TikTok, hiyo kalas umewasaidia. Haya, yenye umewekea kwa watu kwa YouTube, hiyo nao umewasaidia. Hii ingine, my friend, ukikuja kwa mtu, yani unakuja kwa mtu unataka kulearn vitu zenye tunafunzanga mtu, guys, lazima hata ushukuru. Lazima hata ushukuru mtu. Si ati kukuja tu hivi ushauliza mtu maswali pale masaa 3, na bado kesho ukuje tena na ule mtu hata YouTube channel yake uendangi. So unapata the end of the day wewe ndio umetumika. Kuna video mtu ende a watch hapo pengine ajijazie. Kuna YouTube mtu ende a watch hapo pengine ajijazie. Kama unakuja kwa inbox, si uko na namba, tuma hata maziwa. Tuma maziwa guys. Mnaona? Nimepata message ati nimeandikiwa from Pastor Ezekiel. Hiyo message nimeambiwa Nisipuuze hiyo message. Kuna wamama wawili walichukua picha yangu wakapeleka kwa waganga, ndio maisha yangu isisonge, ndio kolo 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 kolo, nitume 1,000 ndio aniambie majina yao, aombe na aniambie majina ya hao wamama, na nitastuka sana. Mimi nikapata message kwa inaitangwaje kwa Messenger. Guys, anataka elfu ngapi? Moja, na ni pasta. Unaona? So hakuna mtu ako na time ya kupoteza energy yake. Mtu akishakuwekea vitu kwa YouTube, ameshakuwekea kwa TikTok, learn, colors. Colors. Hapo pengine jipange, yani enda kwa mtu akikujibu mara ya kwanza, yani isikuwe ni mtindo, sasa ni mtindo, ni mtindo, ni mtindo. Unaona? So guys, hivyo ndio nilikuwa nataka to learn. Hivyo tu ndio nimesikia kaka kitu niwaambie, nimekaa tu hapa hivi chini, sitaki pia aka hii time iende tu hivi bure, si tuna share tu. Si ndio? So na wewe usipende kufanya vitu zenye hazikufaidishi. Sawa? Fanya ile kitu inakufaidisha. Usizoe kukaa vikao za bure, hakuna kitu umefanya. Kuna labda kuna vitu unaweza ukafanya, si upite. Kuna mi siku nini, aki watu, aki ukisha kuwa mtu wa kushikanga makamera, kila mtu anakuogopanga. Mtu akipata tu nimeshika simu, mtu amesimama ndio nimpatie ruhusa. Usiwaste time yako na usiwaste energy yako. Kabla siku ishe, angalia ni nini umefanya, umefaidika na nini na umejifaidisha wewe mwenyewe na nini, umelearn nini. Kama kuna kitu unaweza learn, hata kama ni kitabu, chukua kitabu soma, instead ya kuenda kukaa na wamama mpige mshene. Chukua kitabu soma. Sawa? Ingia kwa nyumba, omba, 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 omba. Ama ulale. Ulale ndio uweze kuamka usiku uombe. Unaona, kwa mfano kama mimi, hiyo kuingia live bado ndio nawaambia inakuanga ni hasara kwangu juu hakuna benefit napata pale kwa live. Utaenda pale ukae masaa 3, 4 na hakuna kitu yenye utabenefit pale. Ukitoka hapo uko na usingizi, macho hata haina nguvu. Uende ulale. Ukilala nisahau, nipitwe na ibada ya asubuhi, fajiri itakupita huku fajiri inakuanga ni saa 9 sijui na dakika ngapi, na live umeend saa 8, my friend, ama hata sometimes umeend yeah, saa 8 ama saa 8 na nusu. Juu masaa mkiwa live inaendanga haraka. Unaona? Haya, uende ufanye nini? Useme wacha nijiekele kidogo, adhani ikifika niamuke nisali. My friend, hiyo ni uongo ya shetani. Hautaamuka. Hautaamuka. Seti alarm, seti na nini, hautaamuka. So wewe unajihesabu mwenye hasara. Time yako umewaste bure, umeenda umefaidisha watu, wakajua vitu nyingi, na wewe ukaharibikiwa. Kwa hivyo ndio mimi maana naweza sema ni heri nikose kuingia live nilale, ndio ikifika ni ile time ya nimeset alarm saa 8 na nusu, unajua hii saa 9 inategemeanga ni wapi na ni nyakati gani. Uamke hiyo saa 8 na nusu kabla ufanye ibada zako, uombe dua mara saba, uombe hizo sura zote, ikufikie saa 9. Before saa 9 Mungu bado ako. Uombe Mungu ile kitu unataka. Guys, hii maombi ina work. Hizi vitu zina work vizuri sana sana, zina work. Niliwaambia utajiri ni peace. Ukiwa na imani, Mungu akiweza kukupatia imani hapa, utulivu wa nafsi, wewe utakuwa wewe ni mmoja wa matajiri. Si lazima Mungu akuletee pesa ati juu ujue ni tajiri. Mungu anaweza kukuwekea imani tu mahali unafanya vibarua zako.
Alafu pole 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 Mwenyezi Mungu anakuja na kubariki mara moja. Kwa hivyo msipuuze hizi sala za usiku. Sawa? Chukua time yako, kama ni mchana umepata time, lala, ndio usiku usikuwe na usingizi nyingi. Unaona? Sasa nisingoje dakika moja nimalize hii video. Unaona? Ndio usiku usikuwe na ile usingizi mzito. Utaamuka uende kwa choo, ukojoe, uende haja zako, alafu ukuje utaona utakuwa na nguvu ya kusimama na kufanya ibada. Guys, msipende kuwaste time yenyu bure. Sawa, hata nyinyi msipende. Fanya vitu zenye zitakufaidisha, zitakusaidia kesho. Leo hii ukichukua kitabu usome, kuna kitu utakuwa unasoma pale. Hiyo kitu itakusaidia kesho. Kuna kitu fulani utahitaji na utakuwa umeisoma na utafaulu. So guys, tumefika hapo. Kama umelearn kitu, ukipenda unaweza andika hapo kwa comment, useme kama umekubaliana na maoni yangu. Usisahau kulike video, na pia kama huja subscribe, subscribe. Tuendelee kulearn na tujifunze mengi. Si lazima tujifunze tu dawa dawa, kwa sababu hatukuangi wagonjwa every day. Tunaweza jifunza hata vitu tofauti na dawa, tunaweza jifunza kupika. Vitu ni nyingi za kujifunza na kuongelea na kushare. Sawa guys? So hiyo ndio ilikuwa somo yangu ya leo. Leo ni Thursday, nitawatumia Friday. Nitatuma hii, nitaposti video Friday. Na guys, nataka kuambia kitu moja kabla sijafunga video, sija nini video, sijamaliza. Si leo ndio niliwaposti ile nini, zile kivumbazi na hiyo grass lemon, nikaeka chumvi, nikafanyia dua, nikafanya nini. Guys, hizi vitu zina work. Wewe kama haziwork kwako, wewe basi itahitaji ukuwe na nafasi nyingi sana ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu yani. Hizi vitu zina work. Na ukitaka kujua hizi vitu zina work, mtu anaweza kuja amekuwashia moto, alafu azime. Azime. Mnaona huku kazini, huku mahali tunafanyanga kazi, huwanga tunapatana na challenges nyingi every day. Kuna mtu atakuwekelea, kuna watu wanakuchukia tu bure kukuona, yani akikuona hivi, kama mi kuna watu wakiniona wanasikia, wanaonanga chakula. Utaona mtu umepita, mtu akwambie, "Chakula iko wapi?" Umuulize, "Chakula gani?" Eh? Akwambie, "Si nilikwambia upike sijui nini?" Unamuuliza, "Wapi mimi ukaniambia?" Eh? Kama kitambo baba wa huku alikuwa tu mpaka nilikuwa najificha asinione. Nikipita nilikuwa naambia mtu, "Niangalilie kama utamuona." Juu nikimuona unasikia, "Zamzam, ya Zamzam." Ananiita, "Enda unipikie sijui kitu fulani," mpaka mi nikashindwa, gai. Yaani ukikuwa mtu wa kupika ndio kila mtu. So kwa ufupi, kuna kuanga na challenges nyingi kwa hizi nyumba, na kuna mtu tu atakuchukia, kuna mtu anachukia colour yako, kuna mtu anaonanga wewe hata sijui unakaaje na atakutafuta. So maombi inasaidianga sana. Juu wakati mtu anakutafuta, unakuwa uko protected na maombi. Kuna pasia haezi akakufikia. Ni kama kuna kioo, akikuja anakosa mahali pa kupenya. Maombi inasaidia, guys. Nyinyi kama hamjui inasaidia, wacha siku yenye utakuja kufanya kazi huku kwa hizi nyumba tunafanyanga, ndio utajua maombi inasaidianga. Hiyo ya saa 9, mi naipendanga sana. Yaani nisipo kusali hiyo ya saa 9, nani inakuanga tu dakika 2, dakika sekunde, ushamaliza, ushaongea na Mungu, ushaomba Mungu ile kitu unataka. Hata omba heaven na earth, Mwenyezi Mungu atakupatia kama ataona ni bora kwako. So guys, wacheni niende, sasa ni time yetu ya kwenda kulala. Tulikuwa hapa nje. So twende tulale. Na sijui nitakula nini, guys. Guys, wacheni niwaambie kakitu kamoja na yaka ni kasiri ninataka kuwaambia na msifanye hivyo.
Mimi kuna time nakujanga naacha kukula sukari kabisa, yani naacha kukula kitu yote inaitwa sukari. Naacha. Wakati nimeacha kukula tu sukari, tu vitu twa sukari, tu sukari, huwanga na feel sisikiangi njaa na kuanga fiti, na kuanga vizuri kabisa. Lakini once umeona aka ukaonja, ukachukua kakeki, ukaonja, ukachukua kale, ukaonja, ukachukua tukolokolo, ukaonja, my friend, unasikianga tu kukula kila saa. Saa hizi mimi kusema ukweli sina njaa. Sina njaa lakini ninasikia kukula. Na ile chakula iko mimi siwezi nikakula hata nitandikwe. Hata Waiguru aniambie nioshe ukuta, siwezi nikakula mchele, siwezi. Lakini kwa hati yangu nashindwa na kakitu nataka kukula ni nini? Alafu guys, wacheni niwaambie, wakati nimeishiwa kabisa, sina hata ndrrr, hata moja, hata peni, hata ukiniangusha sina, hata unaweza ukapata tusabuni tumeisha, aka kameisha, yaani ukijiangalia unaona ni kama kuna kaharufu katu shida shida. My friend, hapo ndio nasikianga appetite ndio inakuanga juu. Ndio natakanga nikule hii, niko na tamaa na hii, nasikia nikule hii. Lakini wakati niko na tu pesa, unajua wakati mwingine ukituma pesa, unaekanga hata kamia, unabaki na kamia kako ama ka 50 ama 30 rial. Hiyo inakuanga pesa nyingi juu ukifanya hesabu ya Kenya, unaona kwa akili yako unajua pesa, ukiwa na pesa ya huku, kwa brain yako unafanyanga na hesabu ya Kenya, ufanyangi na hesabu ya huku. So hiyo hata usikiangi njaa, juu utakangi hata kuivunja, uitumie. So unasikianga tu umeshiba. Lakini kosa hata ndururu. Kosa ndio utapata wewe ndio usha hata kopa. Wewe ndio ushakopa ukanunua vitu za udu. So guys, wacheni tuamke tuende. Niliwaambia nikianzanga kutoa video ndio hizi vitambaa zinaharibikanga. Hii shetani si ni muongo. Tu ndio ianguke. Unajua hii kitambaa ikianguka video yote na deleting video nyingi guys. Kitambaa ikianguka ni hivyo nisha delete video yote. Mbarikiwe sana. Tuzidi kuwa pamoja.